Ngozi ya kenke mama madembe. Mshishile, nimekuangalia katika vipimo vyangu.
Naam.
Nimegundua wewe huna tatizo lolote wala huna dalili yoyote ya ugonjwa. Mshishile, Mshishile, chungu changu kinanionyesha unatumia nguvu kubwa sana kusaka mali, si ndio?
Naam.
Hey, hey, hey. Mshishile, hata kama wewe usiponijibu, mimi chungu changu kinanionyesha vizuri. Mizimu yangu, wataalamu wangu, twale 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 habona. Hey. Mshishile, Mshishile, haya ninayoyasema ni ya kweli au ni ya uongo?
Naam. Ndio wakuu. Mimi nahitaji mali ndio maana niko hapa.
Yeah. Mshishile, Mshishile, chungu changu kinanionyesha wewe sio mwepesi wa kutoa kafara. Sawa wakuu wangu, sawa wataalamu wangu, daima na milele hamjawahi kuniangusha. Pelekeni, pelekeni, twale, twale habona. Mshishile, Mshishile, hapa naonyeshwa nikupe dawa.
Naam.
Katika chungu changu naonyeshwa nikupe dawa. Utalamba ya kwanza, na nyingine nitakuogesha. Sawa Mshishile?
Ndio wakuu.
Nipe mkono wako wa kulia. Usiogope Mshishile. Hiyo dawa lamba yote. Lamba Mshishile. Lamba dawa. Lamba Mshishile, usiogope. Lamba hiyo dawa. Lamba, usiogope Mshishile. Asante sana Mshishile. Ngozi ya kenke mama made made. Naomba mikono yako miwili, mikono yako miwili nikuogeshe Mshishile. Ngozi ya kenke mama made made ma. Ngozi ya kenke mama made made ma, huku nyeupe huku nyeusi, mama dema dema, huku nyeupe huku nyeusi, mama dema dema. Mshishile, Mshishile, mpaka hapo tayari nimemaliza.
Naam.
Sasa nisikiliza kwa umakini, nisikiliza kwa umakini Mshishile.
Ndio mkuu.
Wakati unatoka hapa kuelekea nyumbani kwako, kuna mtu utakutana naye.
Ndio.
Huyo mtu ni miongoni mwa watu ninaofanya nao kazi. Huyo ndiye atakayekupa mustakabali mzima wa wewe kupata mali. Umenisikiliza Mshishile?
Ndio wakuu. Ndio, ndio, ndio.
Umenisikiliza vizuri? Nyanyuka Mshishile, Mshishile, waweza ukaondoka Mshishile.
Nimetumwa na kiti wetu nije kuletea mzigo baada ya kusikiza ombi lako.
Mzigo wenyewe uko wapi?
Kuwa na subira. Mshishile, fungua ile box uone kuna nini. Mshishile, umeona nini?
Kuna pesa.
Sasa hiyo ndio mali uliokuwa unaitaka. Sasa ili kudumu nayo, zingatia masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, utakachokutana nacho usigeuke nyuma wala ukata kona. Sharti namba 2, ukifanikiwa kufikisha mzigo huo nyumbani katika maisha yako yote ishi kwa kuyafanya haya. Toa sadaka makanisani, misikitini na kwa watu wasiojiweza katika jamii inayokuzunguka. Mshishile, sasa unaweza kaondoka.
Wewe nani hataki kuishi?
Masharti uliyopewa yamekushinda. Tunahitaji mzigo wetu.
Mzigo gani?
Sio ulioshika. Unajifanya hujui. Hatuna muda wa kupoteza. Tuna mambo mengi ya kufanya. Hatutoi huduma kwako wewe tu. Tunahudumia watu wengi.
Acha ubishi, utupotezea muda wewe.
Mshishile, umesahau maagano yetu. Sasa subiri tukuonyeshe Mshishile. Sasa nafikiri mnajua kipi kinafuata. Muonesheni kazi.
Ndiyo mkuu.
Kwa hiyo ndo utonge limeniponyoka mdomoni hivi hivi. I see. Basi I see. Haya.